Mambo vipi? Rushine De Reuck, beki mpya wa Simba huyu, beki wa kati. Huyu beki ukimtizama sura yake ni mrembo sana, blazameni, tunasema handsome boy. Lakini ukija kwenye mpira, katika mabeki Afrika wenye roho mbaya, huyu mwamba yupo. Yaani kwenye mabeki Afrika wenye roho mbaya ya ukabaji, huyu mwamba yupo. Kitu kilichomharibia sana Rushine De Reuck ni majeruhi tu. Majeruhi aliyokuwa anapata kipindi cha nyuma hiki ndio kilimharibia iko tu. Lakini huyu mwamba ameshawahi kuwa beki bora ligi kuu ya South Africa. Nadhani hapo utanielewa ninachokwambia. Rushine De Reuck katika mabeki makatili kwenye ligi ya South Africa pale alikuwa huyu anashika nambari 1. Kilichokuja kumharibia alipata majeruhi hapa kati. Lakini ukizungumzia mtu katili uwanjani, pindi anapokuwa fiti, huyu mwamba ana balaa zito. Nataka nikwambie kitu. Mamelodi Sundowns inasifika kwenye ligi ya South Africa kuwa na mabeki roho mbaya. Rushine De Reuck alikuwa anawasugulisha benchi hao wote na yeye anaanza. Akina Mvala mabeki katili, lakini yeye alikuwa anaanza. Unaweza ukaamini huyu mwamba Rushine De Reuck ana roho ya kiasi gani? Ana roho mbaya kwenye ukabaji, hana masiala. Yaani kitu ambacho kilimrudisha nyuma kidogo kwenye karia yake ya mpira, alipata majeraha ambayo majeraha makubwa sana yalimweka nje kwa muda, na ndipo hapo Mamelodi Sundowns wakawa wanawapa namba mabeki wengine. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Fadlu Davids ameshawahi kufanya naye kazi huyu Rushine De Reuck. Anajua sifa zake ni zipi pindi ubeki anapokuwa fiti, na amesajiliwa Simba tayari ameshapona majeraha, yuko fiti, aumwi, ana injury yoyote, yuko fresh. Kwa maana hiyo ule moto wake ambao ulikuwa kule, naamini sasa ni muda sahihi wa kuuhamishia huko, kwa sababu nini kitamsumbua? Hakuna kinachomsumbua, yuko fresh muda wote, yupo tayari kwa kufanya kazi. Kwa maana hiyo naamini katika moja ya kitu ambacho amekifanya bora msimu huu ni kumchukua huyo mwamba, kwa sababu hakuna kitu kipya, kila kitu kipo anakifahamu, kila kitu kipo on point, hakuna kitu ambacho atakiona kigeni. Kwa maana hiyo kwangu mimi nasema wamefanya jambo kubwa na jambo la msingi zaidi, yani jambo la msingi zaidi la kumsajili Rushine De Reuck. Na mtaamini hiki ninachowaambia, muda si mrefu mtaamini, ligi sinakuja, mtaamini Rushine De Reuck ni beki bora kwa sasa hivi Tanzania. Kama Rushine De Reuck anakuwa kamili, hapati majeraha, hakuna beki hata mmoja kumfikia Tanzania hii. Nawaambia hakuna hata mmoja beki hata mmoja Tanzania hii wa kufikia kama Rushine De Reuck hapati majeruhi. Ni beki bora Afrika.